Kwa hiyo tunasema na tunaendelea kusisitiza kwamba tunaomba serikali isimamie vyanzo vya bidhaa viwandani, bandarini, ili EFD iweze kutumika. Sasa hivi kuna tatizo, si tatizo la asili. Nasikia kuna watu wanasema kwamba kuna myumbo wa uchumi duniani. Mmesikia kuna kuyumba kwa uchumi duniani nyie? Kuna kuyumba kwa uchumi duniani? Hakuna cha global economic crisis, hakuna. Ila Tanzania kuna kuyumba kwa uchumi. Wafanyabiashara hawafanyi biashara na serikali itakwenda kukosa mapato, kwa sababu kama serikali inategemea mapato kutoka kwa wafanyabiashara, basi uchumi ukiyumba, wa kwanza kukosa uchumi ni serikali yenyewe.
Ndugu zangu, serikali inatambua mchango wa wafanyabiashara kwa taifa hili. Serikali tayari inajipanga kwa ajili ya kuifanya Tanzania kuwa ya viwanda, na hiyo ndio itakuwa fursa kwa nyinyi wafanyabiashara, kwa sababu bidhaa ili iuzike imfikie mlaji lazima ipite kwenye mikono ya wafanyabiashara. Ili serikali ijipange vizuri, isije ikakamua hata wasiokamulika.